Naam, exclusive interview na ni Mei 27, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini tupo na katibu mkuu kupita chama cha DP Abdul Mluya, na tunataka tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho wameitiwa na Tume ya Uchaguzi Tanzania kwa ujumla. Wao wana kipi cha kuzungumza kwanza?
Ni kweli leo tuna kikao cha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kujadili na kusaini maadili ya uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Na hii ni rasimu ya pili. Rasimu ya kwanza tuliletewa kwenye vyama tukatoa maoni, na kama ulisikia mwenyekiti wakati anatambulisha DP tulikuwa wa kwanza kuwasilisha maoni yetu kati ya vyama vile 9 vya kwanza, na leo tumepewa rasimu ya pili, na kwa muda ambao nimeipokea rasimu nimeipitia karibu yote. Kimsingi ni imekuja na mambo yale yale ya maadili ya 2015, na kama mambo ni yale yale ya 2015, maana yake hakuna sababu ya kutokusaini maadili haya. Ikumbuke kwamba uchaguzi wa 2015 ulikuwa moto sana. Kwa hiyo kwenye maadili tulikuwa tuko sawa sawa kweli kweli. Tulipambana sana kwenye maadili. Sasa yale ambayo tulipambania mwaka 2015 ndio yamerudi hayo hayo. Kwa maana hiyo basi, kwa niaba ya DP nadhani sisi tutasaini maadili hayo leo kama jinsi ambavyo tume ilivyokuwa imetuagiza.
Changamoto labda ambazo zilizomo ambazo labda huenda mlikuwa mnatamani vitu viongezwe katika hii ambayo rasimu ambayo leo mnataka pia kusaini, hamkuona changamoto zozote labda?
Mna mambo matatu manne ambayo nimeyaona na tunakwenda kwenye mjadala ndani, nitakwenda kuyaweka mezani. Moja, kwenye sura ya kwanza kabisa pale kwenye 1-4 pamezungumzwa mgombea atasaini fomu ya matokeo mbele ya msimamizi wa uchaguzi. Sasa ukizingatia kwenye by elections zilizopita fomu ile imewaingua sana wagombea. Hiyo ya kipengele cha kusaini mbele ya msimamizi. Kwa hiyo anakwenda kusaini mbele ya msimamizi, hayupo msimamizi. Sawa? Kwa hiyo tutaiweka mezani. Lakini nyingine ni muda wa kampeni. Umesema saa 2:30 mpaka saa 12 na jioni. Sasa kwa pwani hili linawezekana na lisete tabu. Lakini kwa mikoa ile ya kule Kigoma itakuwa shida kidogo. Sababu saa 12 ndio mpira unaanza kipindi cha pili. Kwa hiyo bado jua liko juu sana. Kwa hiyo tume ione itoe maelekezo kwa maeneo ambayo jua linachelewa kuzama kama Kigoma na Kagera, kwamba wao wawe na muda gani wa kufanya kampeni, at least iende hata kwenye machweo ya jua, kwa kuzingatia na mazingira ya kijiografia. Lakini lingine lina la mawakala, hili nalo lina ukakasi kwa muda mrefu. Mawakala wa vyama vya siasa wa uchaguzi wanateuliwa na chama cha siasa, lakini chama cha siasa kikishampeleka wakala, akishaapishwa, anaapishwa kiapo cha siri cha kutunza siri za tume, sio za mwajiri wake. Lakini ikifika kwenye kumlipa, chama ndio kinamlipa, lakini kazi ambazo amezifanya ni kazi za tume. Sawa.
Na hamkuona kwamba ni wakati sasa wa kuweza kushauri labda tume au labda nyinyi kama vyama vya siasa kuungana, kwa sababu sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu pia na mmezuiwa kwenye masuala na mikutano ya hadhara kwa muda mrefu? Hamkuona sasa ni wakati sasa labda kwa serikali kuweza kuachia? Na tumeona pia sasa hivi Watanzania wengi wamekata tamaa kwenye swala la upigaji wa kura, swala la kujiandikisha pia. Hamuoni ni wakati sasa labda wa kuweza kuishauri serikali wa kuweza kuachia mikutano ya hadhara, nyinyi mkapata nafasi ya kuweza kuwashauri Watanzania waweze pia kujitokeza kwa wingi katika swala hili?
Nafikiri hivi karibuni tutakuwa msajili anaweza kaa na kikao cha wadau. Kwa hiyo hili swala la mikutano naweza litakwenda kuzungumzwa pale. Tutakwenda kuliweka pale na tunaamini serikali itasikia kulingana na wakati tulionao. Lakini huku tukizingatia tahadhari ya corona. Na lakini lingine umezungumzia kuhusu kuungana. Kuungana ni swala la hiari. Kwa hiyo nadhani sasa hivi kila chama kinajipanga chenye ndani kwanza, alafu baada ya kuisha ndani tutaona kuungana. Lakini sisi kama DP hatuna kipingamizi cha kuungana. Hatuna kipingamizi, lakini tunaungana na nani? Ndo swali linapokuja hapo.
Mwisho kabisa nataka pia kufahamu, tumeona pia sasa hivi vuguvugu la kisiasa ambalo linaloendelea kwenye vyama mbalimbali vya kisiasa. Zamani tulikuwa tunaona wapinzani wengi especially wabunge wakihama kutokea labda chama vya upinzani wakielekea CCM. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Tunaona pia wabunge wa Chadema wanahama wanaelekea NCCR Mageuzi. Pointi yako una nini pia cha kuzungumza pia kuhusiana na hiki, na tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu pia sasa hivi, nyinyi kama wapinzani?
Unajua mtangazaji, kuna mambo mengine ya kiasili.
Ukikiunganisha chuma hata ukachomelea kwa moto mkali namna gani, baada ya muda fulani kitaonesha cracks kwamba hapa kiliunganishwa. Sasa wanaohama Chadema leo ni wale waliokuwa NCCR. Walikotoka NCCR wakaenda Chadema. Sasa wanarudi NCCR. Kwa hiyo wanapokezana kijiti tu. Na
Inaita taswira gani labda?
Nadhani wanakotoka kuna tatizo. Sababu siku zote ukiona hata mfano ukienda pale Ngorongoro Crater, kuna wanyama huwa wanahama Tanzania wanakwenda Kenya. Lakini wanapohama huku kunakuwa kukavu, hamna malisho, wanafuata malisho. Mvua zikinyesha unaona tena wanatoka kule wanafanyaje? Wanarudi. Kwa hiyo inawezekana huku wanakotoka wale watu kuna tatizo. Kuna shida, ndio maana wanafanyaje? Wanatoka. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa Chadema kujitafakari na kuona ni sehemu gani wanakosea ili waweze kujirekebisha na kujipanga. Maana leo wanahama wabunge, itafika sehemu watahama wanachama wa makundi kwa makundi. Kwa hiyo tunaitakia afya Chadema, lakini waangalie wamekosea wapi.
Shukrani sana, tukutakie kila la heri.
Asante sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.